Na mtazamaji wa Trend TV bwana, baada ya Niffer kumchamba Resty na Resty naye pia akaruka tena live akamchamba, then Niffer akaruka naye pia live. Maana Niffer alianza kwa kumchamba kupitia video ambazo aliziposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini then baada ya kuona Resty naye pia ameendelea kumchamba moja kwa moja ni kwamba tukamwona Niffer naye pia akaruka live, na kiukweli ni kwamba Niffer ame break down na kuanza kulia akiwa anasali, anamuomba Mungu kwa hiki ambacho anachokipitia. Inaonekana kwamba kidogo mambo yalikuwa yamefika shingoni na Niffer amejisikia vibaya kiasi kwamba amemwaga machozi live mbele ya watu ambao walikuwa wanatazama kupitia ukurasa wake wa Instagram wakati ameruka live. So hapa bwana, nataka usikilize kilio cha Niffer huku akiwa anasali, akiwa anaomba kwa haya ambayo yanayomsibu. Ni kama vile anaona watu wamekuwa wamemvalia njuga, watu wanamuandama kupitiliza kuhusiana na biashara ambayo yeye anayoifanya.
You know you're my best friend, God. You are my. If you fail me today, God, if you fail me, I'm just keeping my faith in you. But I know you will do your thing. But I just want you to show up. The only language I can use today is calling you. I don't know what to say. I'm out of words, God. Umenipa neema ya kukaa kimya miaka miwili, but today, God, today has been so hard for me. And these people, I always tell them to pray to you because I trust you, you know that. Yeah, so I want you to show up. I just want you to show up. I invite you in everything. I invite you in everything. I invite you in everything. Just come and show who you are, God. Some people don't believe in these things, and you know that I always tell you. But you know you're my best friend, God. You are my best friend. You can't let me down. You can't let these people win. I just want you to show up. See, you can see it for yourself. Everything they're doing, you can see it. You're not blind. If you fail me, kuomba wisdom sio kitu rahisi. That bad. Why? Oh, I'm not that bad. I'm telling you. I'm telling you, God. Sitoshukana Mungu wangu. Na kishika kifua changu. Ulisema mimi ni chumvi ya ulimwengu. Ulisema mimi ni chumvi ya ulimwengu. I'm telling you, God, sometimes you wait for people to enter the fire so you can show them who you are, so that they can get out and dash without being burnt. And now I'm calling you. I want you to show yourself. Show these people what you can do. Every person that is trying to dim my light, God, I'm just calling you. I'm just calling you, God. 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 I've been too quiet for a long time. I've been too quiet for a long time. Now I don't want to be quiet anymore. I don't want to be quiet anymore, God. But I'm afraid if I speak, nitakuudhi Mungu wangu nikizungumza. Help me kuzungumza lugha unayoelewa wewe Mungu wangu. Kuomba wisdom sio kitu rahisi. Praying for wisdom, God. Najua utajidhihirisha Mungu wangu. Nasali mbele ya hawa watu wote kwa sababu utajidhihirisha. You are going to show yourself, God. You are going to show yourself, God. Show them how I've been praying to you. Show them I've been calling you in my business. Show them I've been calling you in my family. Show them you rule over me. Show them, God, who you are. I want you to show them who you are. I want you to show them who you are. I want to show them who you are. I want you to show these people who you are, God.
Yeah, so baada ya Niffer kulia na kusali, Niffer amelia na Mungu wake, lakini pia vile vile kuna baadhi ya feedback alikuwa anazidondosha pale pale baada ya watu kuanza kumsema kwenye comment wakati yuko live, wakati hayo yote akiwa yana unfold.
Sura kafunza. Fala nini? Eti mbona umemfollow, nimemfollow hapo, nani nimemfollow wewe nani? Sura kafunza. Fala nini? Toka kwenye live yangu hapa. Hujui utofauti wa kumute na kublock mtu. Eti mbona kama umemute nini? Toka. Achana na mimi bi mkubwa. Sijatembea na mume wako. Kwanza wewe kilichokushtuaga wewe, siku ya kwanza tumekutana unataka unipe ubalozi wako. Unataka unilipe milioni 1. Nikakwambia sasa mimi unataka unilipe milioni 1 nikupostie kwenye page yangu, wakati wewe ndo mauzo yangu ya siku. Ukadhani na kudanganya. Ukatoa system yako, ukanionyesha mauzo yako yalikuwa milioni 1,400,000, ukiuza sana 900,000, milioni 1, milioni 1,400,000. Nikakutolea na mimi daftari tena, kipindi hicho hata siweki vitu kwenye system. Ukashtuka kwamba wewe uko kwenye biashara muda mrefu, mimi bado kidogo tu hivi. Kwa hiyo ulikuwa unadhani mimi kwangu milioni 1 kubwa yani. Yaani wewe kwa akili zako kama unasema unadhani yani nikimwambia huyu dogo hii hapa milioni 1 sasa, Mungu wangu ameshuka jamani. Wapi Samsoni na Emanueli jamani, Eva na Adamu, twende tukachume maepo, tumepewa hela gari la mshahara. Deti na waziri. We kiazi nini wewe? We kiazi, unatushikiaga mlango wewe. Ndio unatufunguaga mashuka, unatupandisha katikati, unaniweka pale katikati. Deti na waziri. We kiazi.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nadhani hapo umesikia the way ambavyo Niffer alivyo respond na jinsi alivyokuwa akilia na Mungu wake kuhusiana na sakata ambalo linaendelea ambalo linamhusu kati yake yeye na mwanadada mwenzie ambaye ni mfanyabiashara wa vipodozi vile vile anayefahamika kwa jina la Resti. So ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia weka maoni yako kama kawaida. Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Now we are